Chini ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, ni moja ya taasisi zake, tunazo nyingi. Wengi wenu mnafahamu chuo cha wao na kufundisha, sisi wengine ni kufanya utafiti. Ya kituo changu ni moja kati ya vituo vinne vikubwa vya taasisi, ambacho cha kwanza kiko Mwanza, TAFIDI Mwanza, kama hii na wenyewe wako Nyegezi, kama wamefika Nyegezi. Cha pili kiko Kigoma. Cha Mwanza kinafanya kazi kwenye Lake Victoria. Cha pili kiko Kigoma, kinafanya kazi kwenye Lake Tanganyika. Cha tatu ni hiki hapa, tunafanya kazi kwenye Ziwa Nyasa na Ziwa Rukwa. Cha nne kiko Dar es Salaam, kinafanya kazi kwenye Bahari ya Hindi. Na makao makuu yako Dar es Salaam. Kituo changu kinahudumia nyanda za juu kusini, mikoa 7 kuanzia Iringa, Ruvuma, Njombe, Mbeya, Songwe hivyo. Kwa hiyo makao makuu yako hapa Kyela mjini, ila ofisi kuu zetu ziko Ziwani. Ndio.
Mimi naitwa Sister Elizabeth Mahega.
Nashukuru kufahamu.
Nimeongozana na walimu hawa kwa pamoja tunatokea taasisi au shule ya awali na msingi Karmeli.
Ndio.
Inapatikana mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Mbeya mjini katika kata ya Uyole.
Ndio. Sawa.
Tumekuja hapa tukiwa kwenye ziara ya mafunzo na wanafunzi ambapo mara nyingi wamezoea kujifunza kwa nadharia.
Ndio. Ndio.
Basi leo tumetamani tutoke nao ili waweze kujifunza sasa kwa vitendo.
Ndio. Ndio.
Tunapozungumzia shughuli za uvuvi, mwingine hapati picha kamili inafananaje.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwao ni sehemu ya kupumzika, sehemu ya kufurahi, sehemu ya kuona kidogo wanaachana na kujifunza darasani ili watembee tembee kidogo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kuta leo wamefurahi sana sana sana.
Ndio. Wako motivated.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo, tunapita maeneo tofauti tofauti, lakini pia na hili ni moja ya maeneo muhimu ambayo tulidhani tupite ili tupate ABC.
Ndio. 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 Sawa.
Basi.
Tumepanga yafuatayo. Cha kwanza tumeonyesha, tumeweka vifaa hapo nyuma ambao mmefika nyuma mmeona. Tumedisplay zana za uvuvi ambazo wavuvi wanatumia kuvua katika hili ziwa. Ziwa letu kwa bahati mbaya sana wavuvi bado ni artisanal, yani wale wa kienyeji. Hatujafikia yale medium size au commercial kama ambavyo tunaona Victoria na Tanganyika. Hawa kwetu bado ni wale wa kawaida wale. Kwa hiyo zana wanazotumia na nini tunazo hapa, wanafunzi wataona. Lakini pia tumeweka na vifaa vya maabara ambavyo tunatumia kwenye maabara zetu kubwa mbili. Hatutapata nafasi ya watoto kuingia kuona, tumevitoa nje baadhi kutokana na wingi, lakini pia na usalama wa watoto kwenye maabara. Lakini pia tuna makumbusho kubwa sana na yenyewe iko hapo. Na yenyewe tumeamua tusample samaki wachache, watoto wawaone wakiwa huku nje kwenye meza, wasiingie mle ndani. Chumba ni kidogo, lakini pia na kwa usalama, kwa sababu wale samaki ambao wako kwenye makumbusho tumewaweka kwenye dawa. Walimu wanafahamu kuna formalin, kuna alcohol. Sasa zile kidogo mtoto anaweza akapata shida, tumeweka nje baadhi ya chumba wataona. Alafu na kwa nini tunawahifadhi. Lakini pia tumeweka na zana mbalimbali ambazo wavuvi wanatumia kukausha dagaa. Huku wanavua sana usipa, na kipindi cha mvua usipa unapatikana sana kiasi kwamba mpaka unaharibika sababu jua linakuwa hamna. Kwa hiyo tumebuni teknolojia ndogo ya kukausha dagaa hata kipindi cha mvua. Wataona. Lakini baada ya hapo tuna bwawa kubwa la samaki, ufugaji wa samaki liko kule mbele. Serikali ina advocate sana sasa hivi watu wafuge badala ya kuwa wanavua kwenye natural environment. Samaki wengi wamepungua. Kwa hiyo watu wawe na vibwawa vyao nyumbani au mtu anafanya biashara. Kwa hiyo tumeweka shamba darasa, bwawa moja kubwa sana liko mita 10 kwa 10 na samaki wamo. Nimeandaa mtaalamu atawaonyesha hilo bwawa na samaki ambao wako mle ndani. Na kwa sababu huku ndio exit, nafikiri baada ya hapo gari zitakuwa zinazunguka hivi zinatoka. Timu nyingine iko ziwani toka saa 12 wako kule, wameandaa mambo mengi. Basi kwa kutopoteza muda, kama mtaniruhusu basi tuende huko tukafanye demonstration.
Yeah.
Baada ya hapo muende kwenye site.
Sana sana.
Nani anaweza kujua ni nini? Ni nini? Excellent. Ni nini? Engine. Yes. Outboard engine.
Mtumbwi unakuwa na injini za aina mbili. Kuna ambayo inajengewa ndani, tunaita inboard engine, kama gari ambapo injini zipo ndani tuoni, lakini zingine zinajengewa nje. Ndio hii hapa. Hii ni inatusaidia kusafiri kwenye maji. Nimewaonyesha hii, lakini mtaenda kuiona nyingine kubwa kuliko hii. Iko ziwani, tumefunga kwenye boti. Inapofanya kazi mtaona. Kwa hiyo haya ni propela zake na inasukuma boti na boti inaenda, tunasafiri. Sawa wanangu, eh? Inapofanya kazi mtakuta iko nyingine ziwani. Kingine nimesema tunafanya kazi kwenye ziwa, tunashughulika na maji na samaki. Samaki wengine wanakaa juu, wengine wanakaa katikati, wengine wanakaa chini. Mungu ndo alivyoumba. Kuna ambao tabaka la juu, tabaka la kati, tabaka la chini. Ili uwaone wale wa tabaka la chini inabidi uwafuate walipo. Tunatumia vifaa mbalimbali. Ukienda kwenye maji ukazama chini, huwezi kutumia pua kupata hewa au mdomo. Tunatumia kifaa hiki hapa. Mmekiona eh? Huu ni mtungi, tunajaza gesi na ukienda kwenye maji na macho hivi, macho yataumia. Tunavaa na miwani hii hapa. Maji, lakini tunatakiwa tuvae viatu vitakapotusaidia kufanya kazi kwa haraka. Ni hivi hapa, mmeviona eh? Kama inatuwezesha sisi kuogelea kwa urahisi. Mmeona eh? Mmeona eh? Nikilala hivi nafanya hivi, ninakimbia. Nikilala hivi nafanya hivi, napiga mbizi. Lakini ili niweze kupata hii gesi lazima nivae jaketi maalumu ambalo litanipeleka chini kwa uharaka. Mmeliona hili eh? Hili ni jaketi unavaa na hii unavaa na huku pia. Alafu hii mifuko ninaongeza hewa kwa kukua juu. Nikitaka kwenda chini na minya hapa, naondoa gesi yote, narudi chini. Kwa hiyo naweza nikaenda chini, nikaenda juu kulingana na ninavyotaka. Sawa wanangu eh? Cha mwisho mnachokijua sana ni hiki hapa. Ni nini hii? Boya. Tunaita life jacket. Ni boya. Hili la kupuliza kwa upepo ambalo ni sawa na hili hapa pia. Si mnajua life jacket eh? Mkisafiri kwenye maji msisafiri bila kuweka life jacket. Dharura ikitokea yoyote mnafanya nini? Mnajikinga. Au tazama ukivaa hii. Umeona eh? Unavaa tu hivi ni nyepesi. Wanakuja kukuchukua. Tumeelewana wanangu eh? Sawa. Hiki mimi ndio
Ile nimeambia ni purse seine. Hii ni beach seine kwa sababu unaivuta, unaiweka sehemu, mnaivuta kuja kwenye beach kule, kwenye udongo, kwenye mchanga. Kwa hiyo mnavuta samaki wote mnakuja kuwatolea kwenye mchanga. Sasa hii hairuhusiwi kwa sababu kwanza inaharibu mazalia ya samaki, pili material yake nayo ni plastic. Unaona ni plastic hiyo. Haiozi. Watu samaki mkubwa ni mtego, maanake hawezi
na kule ziwani hizi zinaonyesha
Hata kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
zina cushion
Nani ana swali mwingine?
kama godoro na sponji haihitaji chochote.
Nani ana swali mwingine? So if
Here we have different fishes which we find in Lake Nyasa. Lake Nyasa has different species of fish, about 1,000, more than 1,000. And these are among of them. This in Kiswahili we call it mpunga. In English, eel. E-L, eel. And we have also this one, usipa. You will see it when you go to the lake. This one here, these are ornamental fish. We don't use them to eat. We just use them for ornamental. They are commercial. We can sell them outside the country and then we get money. It's found here in the lake. And this one here is called ngele.
In English, Lamphochromis.
Jina naitwa Msengi Gabrieli, ni mtafiti na ni mmoja kati ya watafiti wa taasisi yetu hii ya utafiti wa uvuvi Tanzania. Na kilichopo mbele yenu kama mnavyoliona, bwawa letu limejengwa kwa kina kwenda chini, na ndani ya hichi kina kuna maji. Kwa kuwa tunafuga samaki, basi ndani ya haya maji ndio mazingira ambayo samaki wanafanya nini? Wanaishi. Umenielewa? Na kimfumo bwawa letu hili limetengenezwa na sehemu mbalimbali. Ukiachilia kina kwenda chini, huku pembeni tuna kingo zina kazi yake maalum, kwa Kiingereza tunaita dikes. Lakini pia kuna mifumo ya kuingiza maji na kutolea maji. Mfumo wa kuingiza maji tunaita inlet pipes na mfumo wa kutolea maji tunaita outlet pipes. Mfumo unaoingiza maji ni yale mabomba pale, yale mawili mnayaona eh? Mnayaona? Na pale mfumo unaotolea maji ni yale mabomba, lile bomba mnaoliona pale lililosimama. Hilo limeunganishwa na bomba jingine kwa chini ambalo linatoa mdomo wake kwenda kwenye bwawa moja liko hapo nyuma. Mnaweza mkageuka mkaona mmepita, kuna bwawa ila hapo nyuma eh. Wanafunzi mmeliona the dried one. Sawa. Sasa spishi ambaye sisi tunaye humu ndani tunayemfanyia tafiti hivi sasa kwa jina la Kiswahili, hapo nitauliza swali. Kwa jina la Kiswahili anaitwa magege. Semeni magege. Ehe, wanaitwa Coptodon mendali, sawa? Ni jamii ya tilapia kama ambavyo wanavyofahamika sato wale wa Mwanza. Na kwa kuwa samaki naye ni kiumbe hai kama walivyo viumbe wengine, naye anahitaji kula, sawa? Sasa kwenye ulaji pia nao tumewatengea milo kama finisher. Na kwa kawaida chakula hiki pia kimetengenezwa kwa kuzingatia madini ya kawaida yanayopatikana kwenye vyakula vingine. Kuna carbohydrate sources humo ndani, kuna mineral fats humo ndani. Asilimia kubwa wako tayari kwenye juvenile stage. Na chakula ambacho mimi ninacho hapa ni nature ya chakula kutoka Zambia. Nature ya chakula kutoka Zambia na ni pellets. Mara nyingi vyakula viko kwenye forms tofauti tofauti, ila asilimia kubwa tunatumia powder, zile grinds kama unga pamoja na pellet ambavyo vimefinyangwa. Na sababu ya kutengeneza pellets ipo ni za ziada sana, sio necessary, ili kuokoa muda wa ueleaji, kwa sababu ukiweka poda kwa mara moja kama unga unazama unaenda chini, kwa hiyo samaki hapati muda wa kutosha kula kile chakula.
Msiguse kamba jamani watoto.
Lakini kingine pia kitendo cha kuwa kinawekwa na kinaenda chini moja kwa moja kinatutengenezea kasi ya haraka ya kuchafua maji yetu, ambayo ndio mazingira samaki anayofanya nini, anayoishi. Kwa hiyo watafiti wakaona ni bora watengeneze chakula ambacho kiko kwenye mfumo wa bolus kama hiki, ambacho kina uwezo wa kuelea in a definitive time period. Uje umuelimishe mama au baba, mwambie baba, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuchagua sehemu moja ya kuwalishia samaki wetu chakula, na hiyo sehemu tunaiita feeding point. Tunaitaje?
Feeding point.
Lengo na dhumuni la kuchagua feeding point ni kukupatia wewe nafasi ya kuangalia hali ya maendeleo wa samaki wako. Kwa kuwa wanakaa kwenye maji kwa muda mrefu, huwezi ukapata nafasi ya mara kwa mara kuwatazama na kuwaona wanaendeleaje. Ila pindi unapoenda kuwalisha chakula, ndio muda pekee wa kuona namna ambavyo wanaendelea. Hiyo itatokana na namna ambavyo wanaogelea na kushangilia kula kile chakula wanachokula. Na huwa tunawatrain Kujua huu ni muda kwa ajili ya kuwalisha chakula. Mimi binafsi ambacho huwa nafanya, huwa na kopo langu liko pale na feeding point yangu mimi huwa ni hapa. Kwa hiyo muda wa kuwalisha chakula ukifika, nakuja na kopo langu nitawagongea hapa. Mara nyingi wanakuwa na hofu pale ambapo kuna crowd na wingi wa watu. Kwa hiyo response inaweza isiwe positive kama ambavyo huwa inakuwa. Ninachofanya huwa nafika nagonga tu hapa, nikishafanya hivi wanatambua kwamba it's time for feed, na ninachofanya watasogea. Leo is different kwa sababu ya uwepo Janus. Na wewe kwenda mbele kidogo, kule juu, rushia mtu kwa nguvu kwenda huko. Sasa inapotokea samaki wako active na wanaendelea vizuri na mazingira ni sahihi tu, sio ya kuogofya. Right away unapowapatia chakula inatakiwa wa respond kula hicho chakula kwa wakati, na response na rate ya ulaji wa chakula ionekane kuwa nzuri. Hapa inaweza ika take time kwa sababu ya mazingira, lakini kwa kundi la kwanza walivyofika response ilikuwa quite positive. Na kwa kuwa tunafanya utafiti, nadhani watakuja tu. Kwa kuwa tunafanya utafiti, tunatengeneza tendency ya kuwa tuna collect taarifa ili kujua maendeleo ya ukuaji wao. Na kwa kila mwezi tunachukua vipimo vya maendeleo ya uzito wao.
My name is Joan George Mbilinyi. I am coming from Carmel Pre and Primary School. I am in Standard 7. Today we thank Almighty God for bringing us here. We thank Almighty God for bringing us here, and we thank also our teachers for helping us to bring in this place so that we can learn a lot of things. Also, we thank the parents that contributed some amount of money that allowed us to come and see this place. In this place, we have learned kinds of fish, advantage of fish, advantage of water to fish, and many others. Thank you.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dr. Nestori Peter Gabagambi, ni kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Utafiti wa Uvuvi Tanzania ambacho kiko Kyela. Leo tulipata bahati ya kutembelewa na wanafunzi kutoka shule ya English Medium ya Carmel ambayo iko kata ya Uyole mkoa wa Mbeya. Idadi ya wanafunzi walikuwa 250 na walisindikizana na walimu wao ambao walikuwa karibu 50. Kituoni kwangu wameweza kupata elimu namna tunavyofanya tafiti za uvuvi, wameona kwa vitendo ufugaji wa samaki kwa kutumia bwawa ambalo tunalo hapo ofisini, lakini pia vifaa vya maabara na vifaa vinavyotumika kwenye uvuvi. Sasa hivi tumewaandalia safari waweze kuenda ziwani, waweze kupata picha halisi ya ziwa Nyasa na kuona aina samaki mbalimbali wanaopatikana pale. Kituo changu kina furaha kuona kama tunaweza kuongea na jamii, kuwapa elimu, kwa sababu hawa ndio wataalamu wetu wa siku zijazo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tumeenda kwenye taasisi ya utafiti, watoto wameweza kujifunza aina mbalimbali za uvuvi, samaki na uvuvi na vyombo mbalimbali vinavyotumika katika shughuli ya uvuvi. Na hatimaye baadaye watoto wametoka nje kidogo, wameenda ziwani ili kwenda kuona uhalisia wa shughuli hizo zinavyofanyika. Kimsingi tunamshukuru Mungu aliyetufikisha salama. Tunamshukuru mkurugenzi wa shule ambaye ni Padre Edwin Mushi anayetusapoti kwa kila jambo ambalo tunamshirikisha kwa ajili ya maendeleo na taaluma ya shule ya Karmeli. Wazazi ambao mngependa kuifahamu shule hii, mngependa kuleta watoto wenu hapa shuleni, karibuni sana. Ni shule inafikika, ni kilomita 0.5 tu kutoka barabara kuu inayotoka Mbeya kwenda Tukuyu. Ni mahali panafikika, karibuni sana. Shule inazingatia sana maadili pamoja na taaluma, anafanya vizuri sana, lakini pia maadili, ambapo Tanzania yeyote popote pale awapo, hata kama ni mchapakazi kiasi gani, bila uadilifu kwake haitamsaidia. Kwa hiyo watoto hawa pamoja na kuwafundisha, lakini pia tunazingatia wanakuwa watoto waadilifu na baadaye wataifaa jamii zao, familia zao na hatimaye taifa nzima. Karibuni sana.